Naam, tumerejea baada ya break fupi. Naam, nilikuwa nalo gazeti la Nipashe liliandika fine makosa barabarani balaa, watakaovunja sheria sasa kulipa hadi shilingi milioni 34. Anaonekana Rais mstaafu Jakaya Kikwete akimpokea waziri mstaafu Edward Lowassa wakati wa msiba wa mzee Rashidi. Huyu ni baba mzazi wa Salma Kikwete. Walimu watapeliwa wakiahidiwa vyeo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mbwa wa Lugola katika funga na fungua semi bado kiza kinene. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. Na hayo, Wema Sepetu akwepa kifungo, alipa fine milioni 2. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. Katika ukurasa wa nyuma, burudani na michezo, Simba ya shusha mashine mpya nini ni kiungo huyu nyota na tegemeo wa Taifa Star, wa taifa Zambia huyu. Habari hii kwa kina katika ukurasa huo nyuma gazeti la Nipashe. Ni mwonekano wake ni huu katika ukurasa wa nyuma na linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wake mbele. Na Habari Leo wameandika Marekani yaguswa ujio wa Dreamliner. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Ni hayo. Wavamizi hifadhi wapewa miezi 3 kutimliwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. AAC ya mbana mkandarasi mradi wa umeme Rusumo. Serikali yaishukia TFF. Sheria ya kudhibiti uzito wa magari kuanza Januari. Habari kamili katika ukurasa ndani wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za michezo, serikali yaishukia TFF, ndio habari iliyotokea katika ukurasa wa mbele. Simba ya mtaipenda kocha. Haya, Wema anusurika kifungo. Habari hizi kwa kina katika ukurasa wa nyuma. Ni haya, muonekano wa gazeti hili ni huu na linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wake mbele. Na Tanzania Daima, sauti ya watu, wao wanasema mkwe wa JK agonganisha vigogo wa uraisi. Ana umri wa miaka 107, aacha wajukuu 800. Habari kamili katika gazeti la Tanzania Daima. Ni mzazi wa Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete. Sakata mbwa polisi kama filamu ya Sultani vile, limeandika gazeti la Tanzania Daima. IGP Sirro arusha mpira, Waziri Lugola kukata mzizi wa fitna leo. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Matokeo kidato cha 6 da ya mvuruga Makonda. Anasema licha ya kuweka mazingira mazuri, lakini ndio mkoa uliokuwa nafasi ya 4 kutoka mwisho. Ni hayo kwa undani katika gazeti la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa nyuma limeandika gazeti hili ukurasa wa kimichezo, da, mmemsikia Kagere? Swali hili. Kilimanjaro Queens, karata nyingine. Na Wema Sepetu anusurika kwenda jela. Habari hii kwa kina katika ukurasa huo nyuma. Na wamegoma upya Yanga hao. Wachezaji wasusia mazoezi da Mkwasa asitisha shughuli za utendaji Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo likiwa na muonekano huu, na gazeti hili pia lina sura hii katika ukurasa wake wa mbele ya Jumamosi ya leo. Ni hayo katika magazeti haya yanaandika habari za kijamii, kisiasa na kiuchumi, kurasa zake za nyuma zikiendelea kuandika habari za kimichezo. Na Mwananchi wao wamekuja na habari kuu, aepusha magari 178 kupigwa bao na matrafiki. Alitumia saa 3 kwa kazi hiyo baada ya kutozwa fine kwa kosa ambalo anaamini lilihitaji onyo. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Haya, na huyu ndiye mbwa anayesakwa na Lugola. Habari yake ipo kwa kina katika ukurasa wa 3. Na katika picha anaonekana rais mstaafu akisalimiana na Lowassa, waziri mkuu wa zamani. Ni katika msiba wa mzazi wa Mama Salma Kikwete. Haya, hotuba ya Rais Kabila bungeni yaibua jambo zito. Nini kimeibuka katika ukurasa wa 29 utapata kwa kina. Na Museveni apata ufuasi wa bunge.
Museveni apata wafuasi wa bunge kulindwa, ni kauli yake ya kutaka ulinzi wa wabunge, bila shaka sasa ameungwa mkono. Wema aepuka kifungo ni habari inayojitokeza pia katika magazeti mengi zaidi Jumamosi ya leo. Na Rais anasema hata mtandao wa Instagram ni unga, ndivyo ameandika, ndivyo limeandika gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za kimichezo, mzimu wa Siang wa mtega Mbelgiji. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi lenye muonekano huu na lina sura hii katika ukurasa wake wa mbele. Ni hayo na katika yale yanayoandika habari za kimichezo na ni gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Bingwa. Mwanaspoti wanasema Simba Sports Club yamleta Mzambia, soka lake na mabeki wataumia, mastaa wote wapimwa afya, ndio habari kubwa iliyopewa uzito. Na katika Bingwa matajiri waahidi kurejea Yanga. Na Mbelgiji aanza na Mido Mzambia, ni mkali wa Zesco United aliyetua Dar kimya kimya, afanyiwa vipimo tayari kwa safari ya Uturuki. Habari hizi kwa kina na nyingine nyingi ni katika magazeti haya ya kimichezo. Ni hayo, tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Kwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na wachambuzi hapa kuangazia habari zilizokuwa gumzo katika magazeti ya wiki inayomalizika. Asante kwa kuwa nasi.